Bwana, hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimetamatika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na ushindi, alama tatu muhimu kibindoni, mnyama ameziweka. Je, unasikitika, unaumia ama unanung'unika ukiwa wapi baada ya Simba kupata alama zake tatu muhimu kweli kweli? Swali. Steven Mapunda, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Umepata kumwona mnyama eh?
Ya, nimeona mtu wa pili katika msimamo msimu uliomalizika aliyekosa ubingwa kwa kuruhusu kufungwa na bingwa.
Yes. Ndio. Yeah. Yeah.
Maana yake kwamba alikuwa competitor ambaye alikuwa anahitaji zaidi kuwa mshindi, na safari hii ameweza kuanza kwa kishindo kwelikweli, mchezo wake wa pili wa ligi kuu, na anakwenda kutafuta alama tatu muhimu, anafikisha alama 6 sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado yuko vizuri, na kwa mchezo ambao aliweza kuuonyesha ni dhahiri shairi kwamba Matola anaweza kuipangilia timu yake kadri anavyozidi kwenda juu, anavyopanda kwenye ile joto la ligi, anavyozidi kupanda na ndivyo anavyoenda na tempa ya kikosi chake. Kwa hiyo Simba kupata matokeo dhidi ya Namungo, hii sio story, ila tu ni kwamba story ingekuwepo kama Simba angekosa matokeo mbele ya Namungo.
Yes. Yeah. Yana Mungu.
Yes.
Bwana, na hapa ndipo ambapo mitaa inakupokea, unasikia mnyama ana mpinzani.
Hana mpinzani, sio leo toka zamani.
Ai, sio leo toka zamani, mnyama ana mpinzani.
Hey, mnyama hana mpinzani.
Tena hatukamati ki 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 hatu ki ki ki.
Hatushiki ki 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 ki.
Ai.
Simba watoto wa Msimbazi, au ndo Simba.
Bwana, huyu ndo mnyama. Unanipata vizuri eh?
Yes, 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 yes.
Unatakiwa ucheze kikubwa. Sasa kabla tujawajuza zilikuwa dakika 90 za namna gani, tutagusa pia matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza kwenye dakika zile 90 ambazo Simba ameibuka kidedea.
Ndio. Ndio.
Wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora mno ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio. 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 Ndio.
Ukinunua mabati bwana, utapata misumari na usafiri bure.
Ndio.
Na sasa hivi kuna ofa kwa wale ambao watawahi kiwandani ama wakipiga simu ya kwanza tutakupatia ofa bab kubwa ambayo haijawahi kutokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ofa hiyo sasa inatoka endapo tukipiga simu, alafu ikiwa simu yako ya kwanza na ukisema nimepiga simu ya kwanza asubuhi hii kwa ajili ya ofa kutoka kwa Cisco, basi kiwanda kitakupatia ofa ya mabati.
Yeah.
Hii haijawahi kutokea. Sisi tunasema hatutaki pesa, tunataka sifa.
Bwana.
Sasa hivi Bati Quality ndio tunamaliza hivyo. Sisi hatuuzi bei kubwa.
Tunataka yeah.
Bati original unapata kwa bei kitonga, misumari, usafiri bure.
Yeah. Na katika sifa hapo maana yake kwamba Bati Quality kwa sasa wanataka sifa ya bidhaa bora, alafu pia wanataka sifa ya kudeliver mzigo kwa wakati.
Hatutaki pesa. Kabisa. Yes. Ndio maana tunauza bei kiduchu, alafu tunakupelekea mpaka Kigoma huko wapi kokote kule.
Yeah.
Kwa Bati Quality bwana, hatuhitaji pesa, tunataka sifa.
Yeah.
Steven Mapunda, tuendelee.
Kabisa.
Baada ya kutazama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zilikuwa dakika 90 za namna gani, na kwa namna hii Simba unaionaje kwenye hizi mbilinga mbilinge za mwanzoni kabisa ya ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Ndio. Ndio. Safari ya ligi kuu ni safari ndefu sana, na maanake kwamba hapo wanategemea kucheza mechi zaidi ya 28, maanake kwamba timu zipo 16.
Ndio, ndio kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba mechi zaidi ya 25 wanatakiwa ziwe mbele, ambazo hizo mechi 25 tunazitaja ni mechi ambazo uhakikishe katika mechi hizo huo umepata alama 3.
Yeah.
Hata ukija kupoteza katika mechi 5 au mechi 4, au ukija kupata sare na kupoteza katika mechi 30, ukapoteza katika mechi 4 ukapata msukosuko kidogo, angalau mechi 25 huo umepata alama.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwenye kucount kuelekea mechi 25 za kiushindani za kifaida zaidi, Simba leo ni mechi yao ya pili na wameweza kupata alama 3.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo katika safari na katika viwango vya ufanisi manake wana 100%. Maana wamecheza mchezo wa kwanza wamepata alama 3, mchezo wa pili wamepata alama 3.
Yeah.
Kwa hiyo mechi za kiushindani za ligi kuu Mpaka sasa wana 100%, wanarudi katika dressing room, wanarudi katika uwanja wa mazoezi kwenda kuangalia ni maeneo gani ambayo yalikuwa hayakuwa rafiki kuweza kupata ushindi mnono zaidi walioupata leo hii, ili waweze kwenda kurekebisha.
Yes.
Lakini pia ukiangalia aina ya wachezaji ambao waliosalia ndani ya Simba Sports Club na ambao wanaaminiwa kuweza kucheza, tunaona kuna baadhi ya wachezaji walishapoteza ile imani au tumaini la kutumika kwa msimu huu, lakini kuondoka kwa Fadlu tunaona baadhi ya wachezaji wakiaminika na kuanza kutumika katika kikosi cha kwanza, ambapo hii inawezekana ikawa ni faida kwa watu wengine baada ya kuondoka Fadlu kuweza kupata nafasi.
Yeah. Yes.
Wanasema kwamba kufa kufahana, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya wachezaji ambao tusingewategemea kuwaona katika kikosi cha kwanza, lakini kuondoka kwa Fadlu tunaanza kuwaona kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaanza kupata nafasi na kuweza kufanya mambo makubwa kweli kweli.
Yeah.
Na pili pia ukiangalia upande wa defense, kwa sasa walivyokuwa wameanza, unaona kabisa ni tofauti na msimu uliomalizika. Kulikuwa na mashimo mengi sana ambayo yalikuwa yanaleta utata na wasiwasi, kwa sababu ukimwangalia Shemaron Fondo alikuwa ni beki ambaye anahama sana katika eneo lake husika.
Yeah.
Unaweza kukuta wakipigwa pasi nyuma mstari, unakuta hakuna mtu wa mwisho kuweza kuzuia.
Wa kuzuia, okay.
Lakini kwa sasa hivi tunaona beki zao zilivyokuwa zimekaa, kuna mtu ambaye anakubali kusimama kuwa wa mwisho, na ndio maana mara nyingi unakuta man to man kati ya forward na beki unakuta zinakutanika sana kwa upande wa Simba Sports Club, kwa sababu yuko beki ambaye ameamua kusimama na kusema kwamba mimi nitakubali kuwa wa mwisho, nyie nendeni, mimi nitalinda nyumba.
Ndio. Yeah.
Wakati wanakuja mimi nitapambana nao, wakati naendelea kupambana nyie mnakuja kufikia mashimo sehemu ambazo ziko wazi.
Kabisa.
Kwa katika eneo hilo limekuwa limewalipa zaidi. Lakini ukiangalia upande wa squad kwenye upande wa ufungaji tunawaona wachezaji wale wale ambao wanawategemea kwenye set pieces wanaendelea kuwapa faida zaidi, lakini pia tunaona wale wachezaji wa pembeni ambao walikuwa wamemaliza wakiwa mwiba ndani ya Simba Sports Club, lakini pia sasa hivi tunaona pia wanaendelea kupata nafasi. The way wanavyotengeneza nafasi, the way wanavyokuwa wanaziconvert kwa mabao, ndivyo morale na ile confidence inaweza ikaimarika zaidi ndani ya Simba Sports Club.
Yeah. Ndio.
Kikubwa ambacho ninakiona kwa sasa ndani ya Simba ni kupata confidence baada ya kupata alama tatu muhimu. Ukikumbuka kwamba siku iliyomalizika mtani wake wa jadi amekwenda kuangusha alama mbili pale Mbeya kwa kwenye uwanja wa Sokoine.
Yes. Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine. Ni sawa.
Kwa hiyo kwake yeye hii kwake imekuwa kama sehemu ambayo ya furaha zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba wakianza kuhesabiana hatua kwamba wote tumepiga hatua katika mechi mbili, mwenzangu tayari ameshadondosha alama mbili, mimi tayari nimesha collect alama sita.
Yes.
Kwa hiyo namzidi juu alama mbili. Kwa hiyo hata ikija lolote la kutokea mimi tayari nakuwa niko juu yake, na wakati huo pia nampigia mahesabu kwa sababu tayari na faida ya alama mbili juu yake.
Mbili.
Kwa hiyo hata nikija kukutana naye tukagawana alama, akaondoka na alama moja, mimi nikaondoka na alama moja, bado mimi nakuwa niko juu yake, nipo juu yake kwa alama mbili.
Yes. Bado mimi nitaendelea kuwa juu yake.
Kwa hiyo hii kimashindano na kwa safari ya ligi inakuwa ina manufaa zaidi kwa upande wa Simba.
Okay.
Ijapokuwa ni kitu kigumu sana kwenye safari ya ligi kuanza kuhesabu mshindani wako kwamba tayari umeshamzidi kwa mechi ya pili, ni ngumu sana kwa sababu ya bado utakutana na watu wengi, lakini pia yeye mwenyewe pia utakuja utakutana naye, ni ngumu.
Yeah.
Lakini kwa maana ya kifaida, kwa maana ya kitakwimu, kwa maana ya kimakaratasi, kwa kweli unakuwa unajiandikia faida zaidi kwa sababu tayari upo juu yake kwa alama mbili, na ndio tishio upande wako, kwa sababu ukiangalia kwa Simba Sports Club ukimuuliza timu tishio kwa upande wake ni timu gani, atakwambia ni Dar es Salaam Young Africa.
Ndio. Nitakwambia tu Young Africans kabisa.
Atasahau ubora wa Singida Black Star, atasahau ubora wa Azam FC kwa sababu hatuwaimbi Singida Black Star nao pia wana mechi, walicheza mechi mbili, walishinda zote.
Ubora wa Azam FC kabisa.
Tukiangalia Azam pia wako vizuri, lakini hatuwezi kuangalia zaidi wao. Naamini hata Simba yenyewe pia hawatolei macho wao, lakini wanajaribu kumwangalia Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga ni mkubwa mwenzake, na hao hao watoto ambao wanaona kwao ni watoto wanategemea wapate alama tatu, na Yanga nao anatazamia kupata alama tatu huko huko.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea mtoto mmoja anamtunishia misuli mkubwa, basi mkubwa mwingine atakuwa amefurahi. Na ndio maana nikasema kwamba kwa matokeo haya ya Simba Sports Club yamekuwa ni faraja zaidi kwa upande wao, wakimwangalia mshindani wake tayari ameshaanza Kuvutwa shati, bwana Cisco.
Okay. Bana, hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 ya Steven Mapunda anazichambua vizuri kweli kweli na Simba kuibuka na matokeo mazuri ya ushindi. Simba anaendelea kujikita kutafuta ubingwa baada ya kupoteza mara nne mfululizo. Sasa kimya kimya Simba cheki na yoyote, anachokitaka ni pointi na mwisho wa siku kutimiza na kufikia malengo ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Folz ameondoka, kwa maana kocha Fadlu Davids ameondoka.
Fadlu Davids. Yes. Ndio.
Ukiona Simba kwa namna ambavyo imepitia,
Ndio.
mara kaja Morocco, mara sio anakuja nani, mara unanipata vizuri bado hawajapata muda mwingi wa kukaa na kocha yoyote yule mpya aweke mbinu zake, lakini Simba inapambana inapata matokeo.
Nakupata vizuri mno. Ndio. Ndio.
Hapa uimara ama jitihada hizi zinazofanyika ndani ya klabu wapewe nani, wachezaji ama uongozi ama mwalimu Matola, huenda yeye ndio amesalia sasa pale kama mkombozi, ndio anastahili labda kupata kongole zote hizi, kwa sababu si rahisi bila kocha mkuu ambaye amemzoea na bado mnaendelea kukusanya alama.
Yes, of course, kwa upande wa pongezi hapo lazima utazipeleka kwa benchi la ufundi ambao limesalia kwa maana ya kwamba Suleiman Matola, kwa sababu Matola ndiye alikuwa msaidizi wa kocha mkuu, na kwa mara zote kiutendaji, yani wanasema katika ngazi za kiutawala kocha mkuu ndio anakuwa mkubwa zaidi, lakini ukija kuangalia katika hali ya kiutendaji kocha msaidizi huwa anafanya kazi kubwa kuliko kocha mkuu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba kocha msaidizi anapokea maagizo kutoka kwa kocha mkuu, lakini kwenye implementation kocha msaidizi huwa anafanya zaidi ya kocha mkuu, na ndio maana unaweza kukuta mwalimu akawa na program imeanzishwa, imeandaliwa labda kuanzia asubuhi labda saa 4 mpaka labda saa 11 jioni, lakini unaweza kukuta mwalimu mkuu anaingia kwenye kipindi kuanzia labda saa 9 au kuanzia saa 10.
Yes. Yes. Yeah. Saa 10 labda.
Wakati huo kuanzia saa 4 yote mpo na kocha msaidizi, mpo na kocha wa fitness, mpo na makocha wengine na watu wa saikolojia na vitu kama hivyo, lakini kocha mkuu unakuta anakuja kuingia kuanzia saa 9 kwa ajili ya kuja kuangalia zile program ambazo alikuwa ameziandaa, amempa msaidizi wake, vipi ameweza kuziinduce kwa wachezaji, vipi zimeweza kuwaingia.
Ndio. Yes. Kuanzia saa 9. Yeah. Kwa wachezaji.
Kwa hapa naweza tukafanya application ya aina gani.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kocha msaidizi inakuwa ni sehemu yake, yeye yupo katika kufanya vitendo zaidi kuliko maandishi, kuliko kuandaa mifumo, kocha msaidizi.
Ndio. Kufanya vitendo zaidi. Sawa.
Na ndio maana unakuta kwamba mara nyingi sana wale makocha ambao wanatokea kuwa makocha wasaidizi, pale wanapokuja kupata nafasi ya kuwa makocha wakuu, wengine huwa wanakuwa wananufaika zaidi.
Sawa. Ndio.
Rejea kwa akina Jose Mourinho, wote walitokea kuwa katika makocha wasaidizi.
Ndio. Ndio.
Ni makocha wachache sana ambao unakuta wanapata bahati ya kwenda moja kwa moja kuwa kocha mkuu katika timu, lakini wale makocha wasaidizi ambao wanakuwa wapo katika ku apply zaidi wanakuwa na faida kubwa zaidi. Hata ukiangalia Dar es Salaam Young Africa, Charles Boniface Mkwasa alishawahi kuwa msaidizi wa Pluijm kama unakumbuka, kipindi cha kina Juma Abdul Jafari Mnyamani, ya Yanga kampa tena.
Okay. Yes.
Mkwasa alikuwa kocha msaidizi, lakini umeona mara kadhaa alikuwa akitokea Yanga kama kocha msaidizi, lakini alikuwa akiitwa kuwa kocha mkuu kwenye timu ya taifa ya Tanzania kama utakuwa unakumbuka.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa Suleiman Matola, kwa nafasi yake ya kocha msaidizi na vile ambavyo anaweza alivyokuwa anatumika zaidi kwa Fadlu Davids, nafikiri kwake imekuwa ni faida zaidi kuwaambia tu wachezaji wanapokaa katika eneo la kiwanja, kuwaambia wachezaji wanapokuwa katika dressing room kwamba bwana, hapa tunakwenda kuapply mfumo wa labda wafunga goli tuzuie. Umeelewa vizuri?
Okay. Yes.
Yaani kuna kuwaga na mifumo walimu huwa wanazungumza na wachezaji, na ndio maana unakuta kuna kipindi mchezo ukiwa unaendelea, mwalimu anaweza akawaambia tu kwa ishara au akachora mchoro au akasimama akafanya jambo fulani, wachezaji wakiangalia wanaona, hapa tunataka tuende kwenye mchoro huu.
Yeah.
Unaweza kusema, wakasema oya wanangu we tembo. Wachezaji wanaelewa kwamba tembo maana yake nini. Ni mbinu ambazo mchezaji wa timu ya pili asiweze kuelewa.
Kabisa.
Kama unakumbuka Mourinho alishawahi kumpa mchezaji anaingia uwanjani akampa mchezaji wake karatasi ya fuli imechorwa basi, akaenda kwa captain akamuonyesha basi, wakajua kumbe muda wetu sasa wa kupaki basi.
Kupaki basi umefika.
Na kama unakumbuka kuna kipindi mchezaji pinzani anakuja anachungulia karatasi ambacho amepewa kinasema nini ili na wao waweze kuelewa.
Yeah.
Au unaweza kukuta mchezaji anapiga foul au free kick au anapiga kona anafanya mikono hivi, umeelewa? Anafanya mikono hivi, Umeelewa vizuri? Tafsiri yake ni nini? Kwamba akifanya hivi mazoezini washasema tukifanya hivi tafsiri yake ni kwamba mnapokuja pale wote mnagoma. Nikifanya hivi nimemlenga mtu aweze kukaa kwenye sita ili aweze kucheza kichwa, na nikifanya hivi maana nimemlenga nani? Sio, umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo hizi zote ni mbinu ambazo kocha msaidizi kama alishafanya vizuri na kocha mkuu anapokuja kwenye dressing room kuambia tu wachezaji, jamani, program ambayo tunakwenda leo kuingia nayo, tunaingia na program ya day 10. Watu waandike kwenye makaratasi day 10 ilikuwa ni na day 10 ilikuwa ni hii, kwa mpinzani tunaingia hivi. Okay, sawa sawa, tunaenda ku apply.
Ndio.
Kwa mimi nafikiri pongezi nyingi zinaweza zikaenda kwa Suleiman Matola, lakini pia kwa wachezaji kuweza kuondoka na kusahau yale yote ambayo yameweza kufanyika, kuondoka kwa kocha mkuu, wao wakaweza kuona kwamba sio kitu, sio chochote, tunaweza tukafanya tu na tukacheza na tukapata matokeo. Hicho ndio ambacho naweza nikasema.
By the way, hivyo ndivyo ambavyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeondoka na pointi tatu muhimu Benjamin Mkapa. Ligi kuu ya soka Tanzania bara, mchezo wa pili, Simba anaendelea kupata matokeo mazuri. Nyie pigeni kelele, yanakusanya pointi zake, alafu tunakutana mwisho wa msimu, nani zaidi? Hapa ndio utajua kwamba anaupiga mwingi mnyama, mnyama nguvu moja, mnyama mnyama mnyama.
Nyama. Nyama. Nyama.
Bwana,
Nyama.
hatari kweli kweli. Na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco Steven Mapunda, hapa amezungumza mengi na mazuri, nyuma ya kamera kwa Ali Bido, Zela Tabata Kimanga. Tuna la ziada, tunasema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila linka, masalam.
Masalam.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.